Na kinachouma zaidi ni kwamba mimi nipo naumwa au anaendelea kupumzika, hajaja hata kuniona.
Nalipata taarifa kwamba unaumwa.
Mm.
Ah, pole sana.
Nishapoa.
Sasa ikawaje mpaka unafikia hatua unasimama tena unapata nguvu? Pengine labda mliwasiliana ukamwambia kama umegundua, na yeye aliyapokea vipi hayo?
Mara ya mwisho nakumbuka nilivyozidiwa hivyo, niliomba nipelekwe kwa mama. Kwa hiyo nilienda kwa mama yangu. Kwenda pale kwa mama ndo akanipeleka Mwananyamala pale, nimelazwa siku kadhaa, nimerudi, nipo chini ya uangalizi wake. Kwa hiyo nilikaa muda mrefu kama mwezi hivi nipo ndani, sijui unaelewa,
Bila mawasiliano na yeye.
bila mawasiliano na yeye. Kwa hiyo nilivyonyanyuka sikujua nini kilitokea, lakini rafiki yangu alinishauri hivi, alinishauri nianzishe mahusiano mengine ili nifanyeje, nipoteze, yaani ili niwachane naye.
Poteze mawazo.
Na kweli nilipofika kazini, kuna mtu alikuwa ananisumbua sumbua, nilivyokuwa ananisumbua nikaamua kumpa tu nafasi ile kama hasira, sijui unaelewa. Na mtu ambaye nilimpa nafasi alikuwa anajua kujali, alikuwa anajua kujali, yani kabla sijakoa akashanipa nachokihitaji, unaelewa. Kwa hiyo zile moment ambazo alinifanyia zilifanya nione huyu mtu wa nini, nampenda, anipi chochote, bado ananipatia na maumivu. Nikaona haina haja, nikaamua kumpotezea mdogo mdogo.
Kitu gani umejifunza kupitia tukio hilo na unadhani kitaendelea kukuongoza katika mahusiano yote utakayoyafuata mbeleni?
Kitu cha kwanza ambacho nimejifunza, mume wa mtu ni mume wa mtu tu, hawezi kuwa wako kamwe. Kwa hiyo na washauri ambao wananitazama, kama uko single na una malengo ya kuwa kwenye mahusiano, basi wasijaribu kuingia mahusiano na mume wa mtu. Cha pili, unapopewa ushauri na mtu au marafiki usipuuzie. Kuna muda mwingine kweli marafiki huwa wanapotosha, lakini kuna muda mwingine inakuwa nini, vina ukweli. Kwa hiyo inabidi mtu ufanye uchunguzi ili uweze kupata mwafaka.
Ndio.
Mm.
Na kiujumla sasa kabisa tunapoenda kufunga kipindi, labda ushauri gani unawapa watu ambao